Mimi naitwa Isaac Twalangeti Mwanjabeki wa kanisa hili la Tanzania Assembly of God Gongo la Mboto Solomon Temple. Nina mshukuru Mungu sana kwamba nilikuwa miongoni mwa watu walioshiriki maadhimisho ya Tanzania Assembly of God ambayo kilele chake kilifanyika pale uwanja wa Uhuru. Kwa kweli katika maisha yangu nilishuhudia mambo makubwa yaliyofanyika pale. Kwanza, umati uliokuweko pale ulionesha kwamba Mungu anaendelea kuokoa kanisa letu na limeendelea kuenea na kupanuka kwa viwango vikubwa. Lakini nishukuru uongozi wa kitaifa, askofu mkuu, makamu askofu mkuu, katibu mkuu, mweka hazina mkuu, kwa jinsi ambavyo Mungu aliwatumia kupanga mipango hii. Lakini pia ninaona uongozi wa majimbo ulipokea, naamini kabisa kwa moyo kabisa wa kufanya kuhakikisha unafanikiwa. Na baadaye tulifanya hata katika tulifanya kwenye maseksheni, tulifanya kwenye majimbo, na mimi ni mmoja ambao kwenye kanisa la Tanzania Assembly of God Gongo la Mboto, na sisi tulishiriki kuadhimisha miaka 85 ya kanisa hilo kwa kanisa la mahali pamoja. Pamoja na hayo tunaona uongozi uliweza kutupa nafasi ya kuihudumia kwaya ya kutoka Tabora Kiteto. Hilo nalo tuliona Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, tulishirikiana nao vizuri na hata naamini kuondoka kwao kulikuwa na ushirika wa kutosha. Lakini leo hii mwandishi, ni kwamba tumekuwepo na semina ya kipekee sana katika kanisa letu hili zuri la Tanzania Assembly of God Solomon Temple. Tumekuwepo, tulimwalika mchungaji na mwinjilisti Lutengano Ndikutila Asajile Mwasongela. Kwa tulianza tarehe ya ajabu ya kipekee sana tarehe 22 mpaka tumemaliza leo tarehe 28. Lakini nimemwona Mungu, lile somo ambalo lilikuwa likifundishwa na mkazo wake ni kwamba kanisa nguvu ya ibada kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kulikuwa na mwagiko sio wa kawaida, kulikuwa na mwitikio sio wa kawaida. Kuna kipindi ambacho watu Roho Mtakatifu aliwalaza chini kana kwamba wamepigwa pengine na radi. Hicho nikasema kwa namna ambavyo niliona kama mchungaji kiongozi, nikaona kwa namna ya kipekee. Kwa alisema kwamba uwezo wa kufanya ibada ni pale ambapo mtumishi au mwamini anapokuwa amejaa Roho Mtakatifu. Wito wangu ni kwamba turudi kwenye kanisa la kwanza, lile ambalo lilitokea pale Yerusalemu, lilipokuwa limepata nguvu hizo. Haikuwa tu nguvu maana ya nguvu ya neno, ilikuwa nguvu ya utendaji. Waliweza kusambaa maeneo mbalimbali kuipeleka injili yenye nguvu. Lakini pia naona wale watu pia walikuwa ni watu ambao walikuwa na mahusiano makubwa na Mungu, maana waliishi maisha matakatifu, ambao kanisa la leo tusitaje tu moto wa uamsho wakati watu hawa wanataja tu hawaamki, hatuoni maendeleo, hatuoni hatua, kwamba mtu anatoka hatua moja kuendelea hatua nyingine. Lakini si tu washirika, lakini inawezekana hata baadhi ya wachungaji tukawa tunataja tu moto wa uamsho, huoni kitu kilichoinuka, huoni kitu kinachoonekana. Kuna wito wangu kwamba wapendwa, turudi ndani ya Biblia tupate mwelekeo, tukubali kuelekezwa, tukubali zile nguvu za Mungu zifanyike katika makanisa yote. Mimi ni imani yangu kwamba tukitumia wale ambao Mungu ameendelea kuwatumia kama kijana nilivyomuona hapa, basi tuweze kualika vijana kama hawa.
Ili waweze kuleta uamsho ule wa kweli. Maana aliongea vitu vingi, alikutana na idara mbalimbali hapa kanisani kwangu, alikutana na wazee wa kanisa kuwaeleza majukumu yao, alikutana na idara ya wamama, alikutana na CMF, alikutana na vijana. Hiyo niona kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, na mimi kama mchungaji ninasema Mungu aweze lile somo liweze kuwa maishani mwa kila mshirika wa Solomon Temple. Mwandishi, mimi namshukuru Mungu sana kwa hilo, na nitaomba hata session kwamba kijana huyu tukimtumia tukamwalika, kuna namna ambavyo kinaweza kufanyika kitu cha tofauti.